Shauri msimu ujao wasajili wachezaji wenye rasta. Muda mwingi wanashinda saluni kuliko mazoezini.
Unashinda saluni.
Kuliko mazoezi.
Wanatengeneza sana nywele wale.
Kuliko wanawake wenzake.
Nimechukua kombe mara tano mfululizo: NBC, FA, kombe la Muungano, Muungano na Toto Cup.
Ehe. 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 Ah. Nyie ni hatari. Eh? Wapinzani wenu wana hali gani?
Na
Hmm?
kwanza wana kombe la Kasuku na akileta hilo tunabeba
Wakileta wana kombe la nini?
la Kisugu, wakileta hilo tunabeba.
Kombe la Kisugu lile.
Na pia nawashauri msimu ujao wasajili wachezaji wenye rasta. Muda mwingi wanashinda saluni kuliko mazoezini.
Unashinda saluni.
Kuliko mazoezi.
Wanatengeneza sana nywele wale.
Kuliko wanawake wenzake.
Asante,
Sasa wewe umeanza kushangilia Yanga lini na wewe?
naipenda
Unaipenda? Nani amekufanya uipende Yanga?
mimi peke yangu, naipenda
Wewe peke yako? Hujashawishiwa na mtu yote?
sana
Wewe peke yako? Hongera sana. Hapo nataka kumuona mchezaji gani?
wote
Wote. Wewe uchagui. Wote.
wote.
Vizuri na ana confidence nzuri sana, ukimwangalia mtoto anazungumza vizuri kabisa, unaona mtoto akizungumza anataja makombe ambayo tumechukua na kutajia kikosi kizima. Nadhani tumpe muda Mwenyezi Mungu amuweke salama, akuwe katika maadili ya kumjua Mwenyezi Mungu na endelee kupambania klabu yake.
Bana, mmechukua ubingwa mwingine wa CRDB Federation Cup ambao awali ulionekana kwamba kuna utata mwingi. Yanga anasema tusifanye jambo fulani hatuchezi, lakini mwisho wa siku mko hapa.
Hii yote ni umoja wa wanachama na viongozi wetu ambao wako madarakani, na kuelekea ile dabi ya tarehe 8 tulihitaji ni kwa nini waliahirisha. Mambo yameenda kukaa vizuri, ikajulikana vitu vilivyokuwepo kule, dabi ikapelekwa tarehe 25 na ni msimamo wa viongozi pamoja na mashabiki wa Yanga ambao wanalipia kadi zao.
Mnajisikiaje wana Yanga mnaposimamia jambo lenu na linakuwa?
Tunajisikia vizuri kwa sababu ni wanachama ambao tunaichangia klabu 24,000 kwa mwezi. Lazima jambo lolote ambalo linahusu timu yangu lazima nilizungumzie. Kwa hiyo jambo baya ambalo litahusu timu yangu lazima nizungumzie, nipate sauti ili tuweze kukuza mpira wetu wa Tanzania.
Mnafanikiwaje nyie kama Young Africa kufanya hilo jambo?
Tutafanikiwa, nadhani njia mnaziona vizuri. Tuliweza kugomea tarehe 15 na tukacheza tarehe 25 baada ya kukaa mezani na kujua ni nani mwenye makosa. Na imejulikana nani ambaye alimkimbia mwenzie. Sijui utakuwa umeelewa.
Na akaingia kwenye
Ehe, na akaingia kwenye mfumo, tukamtandika goli 2 na kombe akanikabidhi uwanjani.
hajawahi kutokea.
Na mimi nimefurahi mtani kunikabidhi kombe yeye mwenyewe akitegemea kwamba yeye atakuja kuchukua ubingwa kwangu mimi mkononi kwangu. Ni ngumu sana kumshuhudia Yanga anaona kombe na akaliacha kwamba apoteze pointi 3 hivi hivi. Ilikuwa ni ngumu sana.
Tuko karibu na gari ya ubingwa hapo. Ile gari lenu
Kama hii gari letu, manake ndugu zetu walishapiga simu tuweke brandi, sijui fanyaje.
Kaka, tupige vizuri picha eh. Sisi wana Yanga bwana, lazima tuonekane.
Hii ni gari ya Yanga bwana.
Maana naongea dada huyu yanawagusa watu.
piga simu bana. Mbona washachukuliwa na mtu mwingine?
Kuna watu ambao hawapendi anavyoongea hivi.
Bwana. Mbona Yanga mmechukua ubingwa? Tunaulizwa tena sisi tumechukua ubingwa. Sio kweli. Hii ni ya kwetu, tunatamba nayo mwenyewe. Unaona pale kuna GBC, kuna Limpopo, kuna Mbusti, kuna GSM. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hii ni gari yetu ya chapa GSM. Hii itatamba miaka 20, itatamba, itatamba, itatamba sana.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Na hii ni ubora wa wawekezaji ambao wapo wamekuja kwenye klabu Yanga na viongozi waliopo madarakani. Sijui unanielewa? Na nguvu ya wanachama ya shilingi 24,000 kila mwezi.
Nakuelewa.
Ndio.
Asante sana.
Poa poa.
Bana, ni Jessica, shabiki wa Yanga nguli kweli kweli, na tuko hapa tunaendelea kusikiliza kile ambacho anakifanya. Lakini sio peke yake.
Na mimi nipo mwana Yanga.
Mwanawake mwingine hapa.
Mwana Yanga, wewe unajisikiaje kwa mbona hatuna jezi za Yanga?
Kwa sababu niko kiofisi. Kwa hiyo leo sijapanga kuvaa jezi, lakini nimekuja kuona timu yangu jinsi inavyofanya vizuri na naifuatilia kila siku. Na nikifungwa kusema kweli waga najisikia vibaya kwa sababu hata mtaani kwangu kuna watu nakuwa nawateka zaidi nikisikia Yanga inacheza. Kwa kweli kikosi chetu ni kizuri na viongozi wetu wanaenda vizuri na tutaendelea kupambana nayo Yanga mpaka mwisho wake. Tujue kwamba haya makombe yatabaki kwetu sisi, wao watakuwa wanatafuta kwamba makombe ya visomo nini, lakini sisi tutazidi kuchukua tu zaidi ya hiyo.
Makombe ya visomo. Makombe ya visomo, makombe ya namna gani?
Visomo makombe ya visomo kwamba wao wanaenda kusoma dua zingine ambazo kwamba wachukue lakini hawawezi kuchukua.